Kuwaona hapa tuko sote, huku wengine ambao hawakufika wanaogopa migration isiwakamate, lakini cha ajabu migration tunakamata eko nakamata huko wengine wametangaza ndio hivyo, roho na akili zimtumikie kwa ile wasikuje kanisani, watakukamata. Hautafika leo, hawatafika, hautafika wiki itakuya, hawatafika. Siku unafika, siku wenye wao wanafika, ndio siku sasa nao wanafika. Haleluya! Leo hautafika, sawa? Anasema hawakukuya, hawakukuya, ingine hawakukuya, hawakukuya. Siku sasa wao wanafika, kwa sababu sasa kusema ya kwamba wengi tuko naonekana tuna feli ama tunakosea kwa sababu hatukuji kutafuta ufalme wake. Iko tu pale, Baba nisaidie, Baba nisaidie niolewe, Baba nisaidie nizale, Baba nisaidie na mie nilikuwa na salo tangu nilikuwa hapa sina salo, Baba bariki, Baba bariki. Ni yale tu, hakuna cha ziada ambacho kenye anajua. Anajua tu Bwana unibariki na mimi nikuwe hivi, tangu wenzetu huyu alioa, sasa na mimi inatakiwa nioe. Mungu hajakuambia, hajakutuma ili wewe uje kuoa, hajakutuma ili wewe uje kufanya mambo kama hayo. Hapana, Mungu amekutuma tukuje kutafuta ufalme wake kwanza. Haleluya! Na sasa tutaenda kufundishana kidogo kumjua adui shetani. Haleluya! Adui shetani tutamjua aje na ni nani? Wengi wanakuwa shetani ni nyoka, shetani ni mtu mweusi ana mapembe, wanamchora vijalada, wanasema huyu ndio shetani. Haleluya! Naona baki ukijua shetani ni mtu mwenye ana buso mbaya, yaani mwenye iko na sura mbaya, iko na kichwa kikubwa, mwenye iko hivi, ule ndiyo shetani ambaye anakuwa ni mzee, hawezi, meno yake imesha kutoka kwenye kinywa, huyu ndiyo shetani. Hapana, shetani yuko hapa, yuko kwenye akili yako. Kijana mzuri sana, akiingia humu utashangaa, hakuna mwenye atamwazia, atakusaidia, atafanya kila ziada juu yako, na unasema huyu ndiye, huyu ndiye kabisa ninayetarajia, huyu ndiye mwanaume nilikuwa nachunga kabisa, huyu ndiye bwana nilikuwa nachunga, huyu ndiye mwanamke nilikuwa nachunga. Ata smile, atafanya vizuri sana sawa sawa na jinsi wewe unahitaji, lakini ujue kama yule ni shetani ambaye kama haumtambui ni vigumu sana, utakuja kuyajua sasa huko mbele. Sasa tutaenda kujua, tutaenda kujifunza shetani tutamjua namna gani na kutambua adui shetani. Haleluya! Hata kwanza tusome Wakorinto wa pili, tunasoma hapo juu nisikuchoshe sana. Wakorinto wa pili sura ya 11 na mstari wake wa 14 hapo tunaanza 14, 15, 11, 14, 15.
Tunasoma Wakorinto wa pili 11 mstari wa 14 hadi 15.
Ya.
Inasema hivi: wala si ajabu.
Wakorinto ndio
Wakorinto wa pili 11
11 14 hadi 15.
14. Ndiyo. Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika.
Wa nuru.
Ndiyo.
Tunaanza tena upya. 14 nasema, wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hugeuza awe mfano wa malaika wa nuru. 15. Basi si neno kubwa watumishi wake nao wakijigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao. Amen.
Amen. Tusiende mbali, tunasikia jinsi hapa neno la Mungu linavyosema, huwa shetani hujigeuza naye kuwa kama nuru ya kweli, ambaye anakuya ni nuru, na unamwona huyu ni nuru, hautamtambua.
Amen.
Sasa utamtambua aje? Utamtambua aje? Kumutu ambaye aliyeokoka atatambua huyu siye. Haleluya, huyu siye, na utamuona kabisa kabisa, utamuona na anafanya vizuri, anaenda vizuri, anaishi vizuri. Yaani kwa kumtambua itakuwa ni vigumu kwako kama haujaokoka. Lakini sasa hapa tupate kujua ya kwamba shetani, tupate kujua shetani vizuri vizuri, kukuwa unakuwa na wokovu ambayo haiko ya kupengama pengama, lakini wakati unapokuwa kwenye wokovu ya kupengama, kila siku utafika hapa, atakuwa ni Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana Yesu asifiwe, sawa itakuwa ni ngumu. Mtumishi atasema tupige mikono, hautapiga. Mtumishi atasema haleluya, hautasema haleluya. Atasema tushangilie Yesu, hautasema shangilie Yesu, hautasema. Yaani mambo yote yatakuwa ni magumu kwako, kwa sababu haumjui. Maana yule shetani yuko ndani yako na wewe haujitambui, kwa sababu huko ni Bwana Yesu tu asifiwe hapa, huwa na ule Bwana Yesu asifiwe haiko. Sasa tunaenda kwa mfano, shetani anaacha watu waokoke, anaacha watu waokoke, watu wabatizwe, anaruhusu watu waokoke, lakini bado anajua huyu ni mtu wangu, bado anaokoka, lakini bado ni mtu wangu. Ni mtu wako sasa kivipi? Naona baki ukiji courage ya kusema hapana, mimi niko na miaka kanisa, nimeokoka muda wa miaka mwaka wa 2000 demila, mimi nimeokoka tangu 2005. Unabakia tu na hayo, nimeokoka, lakini okovu hauko tena ndani mwako. Yaani wakikwambia habari za wokovu, habari njema, hautaelewa. Bado kufundisha hapana, usiende hivyo, hauelewi. Kufanya kazi ya Mungu kanisani hautaelewa. Kama vile hapa huduma ziko nyingi, hauwezi kusema nije nishangie hapa, uko bosi kanisani. Ewa, acha na mimi nijipatie kazi, nitaweza kuwa nashangia hapa, nitaweza kuwa napanga hapa kwenye mibali, nitaweza kuwa naimba. Hutafanya hivyo kwa sababu gani? Hauna wokovu. Yesu Kristo haiko ndani mwako. Sasa shetani kwa kumjua, utamjua, ataweza kuwa ndani na atakuwa nje. Kwa mfano tukamate kama vile tukamate mfano wa panya kwenye nyumba. Panya akikuwa kwenye nyumba, anajua mara moja adui wake ni nani mule. Akiona paka anaingia kwenye nyumba, paka, eh? Kiswahili ingine paka ni tunaielewa ile inakulaka panya ha? Ya. Akishaingia mnyumba, panya atakuwa anajua adui huyu anakuja, atarangia, atafanya nguvu yake yote atoke katika kwenye nyumba ile, atakimbia. Yaani paka hawezi kuikala tena pale. Sijui.
Kadhalika hata na ule tukie wavuta bangi, mvuta bangi kwenye kikao pale, akishaona polisi anaweza kupita mara kwa mara, kile kikao yaani polisi anakuwa ni adui wake, hawezi kuikala tena pale. Polisi anakuwa ni adui wake, yaani hapendi aonekane. Kadhalika vile vile mtu ambaye anakuwa ndani na shetani, ukimwambia maneno ya Mungu tu unakuwa adui. Haleluya! Mungu atusamehe sana. Kadhalika katika kwenye ulimwengu wa roho, ukiambia mtu maneno ya Mungu ambayo iko namsaidia yeye, hata kuelewa, atakuwa anaanza kuongea ambayo haipo, haujui kwenye ameyatoa, lakini unasikia anaanza kuyaongea. Lakini sasa sisi ama mimi hapa kamwe sitasimama hapa ili nikwambie maneno ndo hivyo Bwana, Mungu atakusaidia tu, ndio Mungu atakusaidia kwa ile unaona Mungu Bwana atakusaidia, wewe usijali, Mungu atakusaidia. Mungu atakusaidia pale ambapo uko najisaidiza, uko na utafuta ufalme wake, ndipo hapo Mungu atakusaidia. Haleluya! Ndipo hapo mwenye Mungu naye atakusaidia. Kwa mfano, hapo mfano Mungu anatuambia, unakutanisha watu wanakuwa wako pale, hawataki kuambiwa maneno ya Mungu. Ewa, na neno la Mungu linaturuhusu mwanaume asivale manguo ya wanawake. Haleluya! Na mwanamke asivale manguo ya mwanaume. Eske hiyo ni kweli? Utasikia yule mwenye shetani yeye anamtumia, hapana, ama nao mwanzi kupatalo ya mwanamke kuko mpatalo liumbiwa juu ya mwanamke, maana ile ni ya mwanamke. Mungu akuhurumie sana. Mungu alisema mwanamke asivae, hii ni nguo ya mwanamke. Tusome kwanza maandiko, labda tunasema sema mambo ambayo haujawahi kuyasikia kwenye Biblia. Haleluya. Tunasoma Kumbukumbu la Torati 22, Kumbukumbu la Torati 22 na mstari wake wa 5. Anzia hapo, anzia pale. Kumbukumbu la Torati 22 na mstari wake wa 25.
25.
Tunasoma 22, acha nisome kwa kuokoa muda. Na mstari wake mdogo. Tushapata hapo sote. 25, tunaanza pale msingi. Tumepata. Wengine pale sioni Biblia, sioni
Tunasoma Kumbukumbu la Torati 22.
Tafadhali, tafadhali subiria. Wengine hapa sioni bike, sioni karatasi, sijui ni nini. Kama akikuya hapa, haya ambayo niko nazungumza, kama yeye ni ordinateur aicapte tu, aicapte, yani ataendelea na jikumbusha. Tujifunze. Kamata kalamu, andika, fika nyumbani, anza na wewe kumémoriser yale eske haya, ndipo Mungu atakusaidia. Usifikirie katika kwenye akili zako ndipo kwa Mungu atakusaidia. Hauna akili ya ziada kuliko wengine. Jifunze, andika. Leo tumefunzwa hivi, unaandika pale. Itafika wakati utajikumbusha umoya, wasema no, acha kwanza nisome na mie maandiko. Lakini hatujali, tuko tu pale. Mungu atanisaidia mie, Mungu atanibariki mie, Mungu atanibariki. Utaona hii mwaka Mungu atanibariki, mtuza gari hivyo. Ni yale tu mambo ya matakataka tu. Ujue kama maisha haya ambayo tuko nayo, haya maisha hayakuwa maisha ya kuhesabu. Maisha yanahesabiwa pale unakufa.
Haleluya. Pale ukifa ndo maisha yanaanza. Sasa wewe ulifanya nini wakati maisha yanaanza? Kama ni ya motoni ni motoni, kama ni ya ndo kwenye kuko confusion. Mtu akifa anakufa. Hapana, mtu akifa bado yuko hai. Ni wewe kuchunga sasa kiama, ni wewe kuchunga hukumu. Sasa wakati haujifunzi, hauna kalamu, hauna nini, nikikuuliza hapa, nikitoa swali, utaanza kuangaliana hapa. So ulijifunza nini? Na kila siku tunakuwa tuko hapa vile vile vyenye tuko mtu anafundisha, ukiangalia kukartie unaapplique vile vile, yani magovi ni weye, kupigana ni weye, kusemana ni weye, hakuna changement. Tunafanya nini hapa? Kwa ile Mungu akusaidie, umwambie Mungu akusaidie. Maneno haya yaendelee kubaki kwenye miongoni mwetu, yatusaidie tuende mbinguni. Mambo ambayo iko hapa, hii ya kuolewa na kuoa, ni mambo madogo sana, yaani hahitaji hata kuomba waseme nifanye hivi, hahitaji. Wewe fanya tu kazi ya Mungu, utaona Mungu atafanya nini. Ndiyo tunasoma 5 Kumbukumbu la Torati 22 na mstari wake wa 5. Tusikie Mungu alisema nini, alitukataza nini na alitupermettre nini. Inasema hivi: mwanamke asivae mavazi ya mpasao mwanaume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyayo mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Amen. Tuachie pale. Haleluya. Uko swali hapo? Ya bishana ya hapo yasema je? 25. Kumbukumbu la Torati mkifaransa labda uelewi.
Deutéronome. Deutéronome.
Ni Kumbukumbu la Torati sura 22 na mstari wake wa 5.
Ndiyo, inapatikana.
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 Inapatikana. Isome tena pale. Isome tena pale. Ya.
Tunasoma? Ndio. Une femme ne portera point un habillement d'homme, et un homme ne mettra point des vêtements de femme, car quiconque fait des choses est en abomination à l'Éternel ton Dieu.
Amen. Kifaransa kile labda wengine hawasikii Kiswahili vizuri. Ni maneno yangu mimi ndio nilifanya hivi. Mimi ndio niliandika hivi. Kesho sitaona wanavaa mapantalo tena. Wewe ushavala jipi hapa? Ha? Kwa nini sasa sisi lakini wanawake sikuwa na akili? Kwa nini sasa ni kila kitu shetani analeta mfumo wa wanawake tu? Kwa nini asidanganye hao nao wavale kanzu, alete mabubu, anavaa hii kanzu imependeza. Ashajaribu analeta manani anafanya na mimi anafanya kama Falipu, lakini inashindikana. Kwa sababu kwa mwanaume kama unaona wahubiri wengi wanakuwa wanahubiria zaidi iko ni wanawake, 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 kwa sababu wanawake hatusikii. Wanawake tunapenda sana mambo ambayo haipo. Mimi nakwambia ambaye aliandika hapa ni Mungu. Hii ni mambo ya Mungu, alikataa kabisa. Akuishia hapo. Tukisoma Petro tena alisema tusijipambe, tubakie kama jinsi tulivyo, tusijipambe kitu chochote. Unakutanisha mtu alifika hapa yuko safi sana, eko na po yake ya mzuri sana, eko na nywele zake za mzuri sana, lakini ndio mie ndio tabaki hadi anaanza kusuka, anaingia msistemi, wanamuonyesha hii ndio itakuwa mzuri, hivi ndio utapendeza, hii Ninakwambia utaweza kupendeza aje kwa yule ambaye hajaolewa ama ulishakuolewa? Kama bwana amesha kukataa, kama mke amesha kukataa, hata ufanyeje? Shetani akishaingia katika kwenye ile fani. Lakini hatuko huko, tunasema hapa Mungu alikataa kabisa, anakataa mambo hayo, hataki tubakie kama watu wa Israeli jinsi walivyobakia, walibaki peke yao kuabudu kama wao, walijiabudu kama wao, hawakuabudu kwa kusema mwana wa fulani. Haleluya, walibaki peke yao. Na sisi hapa katika kwenye siku ya leo, wewe ambaye niko hapo, niko nakwambia, na huyu ambaye anafuata kwenye mtandao, wewe ambaye niko naambia, baki peke yako. Mungu anakuletea habari hii, baki peke yake, kama jinsi Lutu alibaki peke yake, wakalunguza wengine wote, yakabaki peke yake. Kama vile Nuhu gharika ikaja, yeye alibaki. Sasa wewe ukibakia kusema mbona wengine, mbona wengine, wala wengine, utachomwa pamoja na wale wengine. Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Lakini tujikaze sana kwa kujua maneno ya Mungu. Tujikaze sana, tutembee sawasawa na jinsi neno la Mungu linasema, maana maisha ya hapa sio ya kwetu. Maisha ambayo tunaishi hapa, hii dunia, mfalme ambaye anaoperate hapa ni kiongozi shetani. Mfalme ambaye tuko naye hapa ni kiongozi shetani. Ndio maana utaona mambo yote ataleta ni modeli, mambo yote ndio modeli. Hii ndio vitu iko hivi, hii ishakawia, ifo nifanye hivi, ifo nishangie hiki, ifo nikuwe hivi, ifo mimi ndio nikuwe hivi, ifo mimi ndio nionekane kuwa ninafanyaka, ninasaidiaka, ninafanyaka hivi. Maana unakuwa kutanisha vitu vyenye havina hata msingi na havina hata mwelekeo ya kukubeba mbinguni. Lakini tuishi jinsi Mungu anapenda tuishi sawa sawa hii maneno yake, kwa sababu kwenye maneno hii ndio itatuhukumu. Kwenye maneno haya ndio kwenye watatuhukumu. Tushajua adui shetani ni nani, usimwakamatie kule ambapo wanatuandikia ile wale watu warefu, wale watu ambao wako na meno yuko nje, ambaye na mapembe, ndio mwenye uko nafikiria nitamwona ule ndiye atakuwa shetani. Hapana, shetani utakuwa uko naye hapo, uko kwenye ufahamu wako, kwenye ufahamu wako anakuambia fanya hivi, iba, fanya hivi, basi ukienda leo uende uzini, wewe angalia, wewe si chuma inapita hapo vijana, sijui si chuma hii wewe, angalia mwanamke, angalia makalio yake. Shetani anaweza angalia kwanza, angalia wewe unafanya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, angalia, wewe angalia tu, unaangalia mwisho kisha kamata simu, ushakuwa mbele, dada unasema, unasema mwisho akwambia, basi si leo, na unaweza kufariki kwenye roho, si leo tu, hakuna shida, abanioni. Unaenda kule unamkosea Muumba wako kwa ile vitu vidogo vidogo huo, vitu vidogo vidogo huo ndio utatubeba motoni. Haiko vitu vigumu hivyo hivyo kwenye ufahamu wako, lakini hukumu iko hapa, na hukumu ya Mungu haina huruma. Haleluya, haina huruma. Yaani utakuya sasa pale hivi, nikikuuliza pale wakifunga mtu, njoo uko na watoto, sijui nilioa, niko na watoto ine, jaji nisikilie huruma, atakufungula?
Wapi?
Atafuata sheria. Ndio hivyo ninalipa nyumba, watoto wangu hapa, baba sina kazi, atafuata nini?
Sheria.
Ndio mambo ambayo iko hapa. Hapa kwanza tuko na ndoa kwenye utaweza kutoa hata kufa. Sasa mbinguni hukumu haina huruma. Hukumu haina huruma. Tutengeneze maisha yetu ikuwe mzuri sana, ikuwe sawasawa na jinsi Mungu anapenda tuende, tufanye mazuri, tuwe na roho nzuri, tuwe na roho ambayo maki Roho yako unaangalia hii roho yangu kabisa, nifurahikie hiki, nifurahikie mtoto hata wa mwingine, nifurahikie hata jirani. Hapana, inakuwa tu mtu anapiga mtoto wake kichapo kwa utani, mtoto alikula kama zitu kwa jirani ya mwili ama ya ulimwengu, ndipo kwenye mambo yako natupiga chenga. Tunawaza huyu ambaye hako maisha yako mpe bien, eh? Iko na nyumba sita 10. Yesu akuja juu ya hivyo. Yesu akuja kabisa. Mfalme mwenye yuko na operate hapa ni shetani, na Mungu hajakataa, akwambia alinyeshea mvua watu wote, watu wote. Huku mtu mmoja kaniambia hivi, ah, ndio gisi mko hapa tu, ananiambia ndio gisi mko na mnakuwaka mnadanganya watu ili wawaletee sadaka. Haleluya.
Amen.
Ananiambia mwana wao mnadanganya watu ili asitu wale wa mama mnakuwa wadanganya ili wawaletee sadaka. Nikamwambia hapana, hawaletei mtu wowote ule sadaka, wanabebea Mungu wao. Hapo kwa mimi siku sita nikamwambia, ndugu, mnajua kama wewe unapenda wafumu sana, ni mtu mkubwa, ni mtu mkubwa kabisa. Nikamwambia wewe, najua unapenda wafumu sana, maisha yako yote inakuwa ni wafumu sana. Sasa hii nataka kukwambia ni mambo ya imani. Ile imani yako ambayo inakutumaka wewe uende kutafutana na wafumu huko, ndiyo imani yetu na sisi inatutumaka tubebe hizi zaka huku. Haleluya! Kwa ile wewe hauwezi kujua kwa sababu haupendaki kuelewa, hauwezi kuelewa, yaani kila kitu chote ambacho kenye wanakuzungumziaga kwa ajili ya Yesu hautaelewa. Wewe unaona tu kama vile ni mchezo mchezo. Wewe unaona tu wale watu wanaenda kucheza kule, huyu Yesu ambao unazungumza tangu miaka ambao waliweza kusema, lakini sasa tukienda sasa, si ambacho wanasema tangu miaka, tukirudia sasa katika kwenye maandiko, hiyo miaka ambayo tuko nazungumza kama ni miaka, tutajikuta tuko na siku mbili. Ishakuwa miaka hiyo. Kwenye maandiko tutajikuta tuko na siku mbili. Sasa hiyo miaka yanatoka wapi? Kwa hivyo Mungu ye atafanya mambo yake wakati wake ambao atakaokusudia, na alituagiza, mimi ninaenda kuandaa makao, nitakuja. Akaanza sasa kudetaye yote. Mkishaona hiki na hiki, mjue niko wapi? Mlangoni. Mkishaona mwanamke na mwanaume wanaoana, mwanamke na mwanamke wanaoana, mjue niko havipo.
Vipo baba.
Mwanaume na mwanaume wanaoana havipo. Hapo tuko naogopa nini hapo? Maana hivi ni vitu vilikuwa havipo kabisa, lakini sasa akatuambia mkiona hivyo taifa na taifa inapigana, muyue niko na hivi vitu vyote ambavyo viko napita viko katika maandiko, viko katika maandiko. Danieli akatabiri vizuri, akaenda vizuri. Sasa sisi ni kutekeleza maandiko yanasema nini. Tusiende tu kubaki, hapana. Leo nimeota, unaona ndugu yangu, nimeota niko kwenye etaje, nimeota kabisa, niko kwenye, nimejenga kabisa. Unapata katika kwenye mambo ya ndoto, eti umejenga kwa haraka kusikia neno la Mungu, unakuwa umeibwa nzara. Lakini tubaki kumutii Mungu katika ukamilifu. Tutamtii Mungu katika kwenye ukamilifu, katika kwenye utumishi wetu, tutumikie Mungu, tuambie wengine habari njema. Hapo Mungu atatufurahikia sana. Tusikuje kukua kama vile tuko nafanya community, eh? Tunakuja kwa sababu nizikwe, nakuja kwa sababu kukilio changu wakaniambie kufa, kuzikwa iko ndio issue. Kuzikwa, ukifa unakufa pale, kama kuko hata namna ya kula kula, ile inakuwa ni nyama, hakuna cha ziada kiko pale. Mtu Alisha kwenda, ule ambaye anayebaki, hata kama alihangaikia sasa hii, akahangaika, akaenda huko, akawa rais, akawa mbunge, akawa hivi, hataenda hata na kitu kimoja, hataenda na ule ubunge, hataenda na ule urais, hataenda na ile manguo, hataenda na ile mali, magari mbili alikuwa nayo, hataenda. Kile ataenda nacho ni nguo tu,
Mbona sasa biko nakufuata unaangalia.
ni nguo tu ambaye alikuwa nayo anavaa, zile valisi sita watamvalisha nguo hii moja. So kwa ile Mungu atusaidie sana, tuendelee kufanya kazi ya Mungu katika kwenye ukamilifu. Wakati tunasema utumishi wa Mungu, utumishi wa Mungu uko mwingi sana. Tupige vigelegele, omba, huwezi kuomba, kusimama kuomba, huwezi kuomba. Mwingine yuko naomba, unamwona anacheza tu, ule sasa hivi anafanya nini? Analia, ule yuko anafanya nini vile, si urofa ule. Hapana, omba Mungu wako. Akisema tuombe, msimamizi akifika hapa tuombe, omba. Akisema kanyaga, kanyaga. Akisema usichunge wakati matatizo yanayokukabili ndio unakuwa hey, ema mniombee huko bwana, ni siku ni danger bwana. Hapana, inatakiwa upambane kwa sababu uko katika kwenye vita. Tunaenda kusoma tusome hiki kitabu cha Yakobo, tuangalie tena pale kitabu cha Yakobo 4 na mstari wake wa 7 nasema hii ya Yakobo 4 tunaanzia pale kwa mstari wake wa 7.
Tunasoma Yakobo 4 mstari wake mdogo wa 7. Tunaendelea, inasema hivi: basi mtiini Mungu, mpigeni shetani naye atawakimbia.
Amina.
Amen.
Unasikia neno la Mungu jinsi nasema, tumtii Mungu na shetani atawakimbia. Sasa utajua mtu ambaye aliyokoka, utamjua je? Hivi nikikuuliza mganga tunamjuaga aje? Si kwa sababu ya ile mavazi yake. Polisi, askari, huyu polisi hapa tunamjuaga je? Ha? Tusaidizane hapa, tunajuaga polisi je? Kama havai ile rangi yake, ile nguo yake, hatuwezi kumjua kama huyu ni polisi. Na kumtukana, utamtukana na kofi utampiga. Lakini utamjua kama ni polisi wakati anavaa ile uniforme yake. Utajua mwanafunzi, huyu ni mwanafunzi kipindi wakati anavaa uniforme yake mwanafunzi. Na sisi ambaye mtu aliyeokoka tutajulikana nje. Hapana kutuletea maandiko ya kigeni, nasema hapana, Mungu anaangalia rohoni au watu nao. Hapana, mambo ya kigeni hayo. Ukisikia mhubiri yuko anahubiri yale, acha kumsikiliza kabisa, acha kumsikiliza. Kumwambia, akianza kuambia hapana, jipambe, Mungu anapenda ujipambe, vaa mahereni, fanya hivi, wende utia makucha, enda sasa piga mtu, Mungu danse pale, piga sebene, yawe yawe yawe, na piga sebene na makucha wale, ule mtu ambia toka, toka hapa. Huyo sio Mungu ambaye tuko naambia pale, ni Mungu wa herufi ndogo. Haleluya! Mungu ambaye anaambia pale ni Mungu wa herufi ndogo, sio Mungu wa mababu zetu ambaye aliyetuita katika dunia hii. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Mambo hayo yashindwe kabisa. Mambo hayo yashindwe. Mambo hayo yashindwe. Kwa sababu yashindwe kweli kweli, kwa sababu bila yale tutatambua watu wale ambao wanavaa, tutawatambua nje, na sisi tunapaswa kuanza kutambulika nje. Yale ya rohoni hatuyaoni. Sasa wewe uko hapa, uko hapa, unasema anajua roho yangu, huyu hawezi kunilani, huyu hawezi kujua ni roho. Mungu anajua roho, Mungu anajua roho, anajua roho, anajua na mwili. Tutaenda kukuambia yaliyo kweli.
Vibaya. Kama utanimind is okay, lakini mimi nitakuwa nishafikisha habari. Mama yangu umevaa vibaya, na mama yangu umevaa vizuri, kaka yangu umevaa vizuri vibaya, kaka yangu umevaa vizuri. Mtu ambaye aliokoka. Nikiwaza nilikuwa hapa, ilikuwa ni Sunday, wale vijana walikamatwa na si mliona nilisimama hapo, kaambia ndugu zangu, mtu ambaye anakuja kanisani hauzi bangi, na hata kama haiko kanisani, mtu ambaye aliokoka, angalia mduka mule mko mambo mengi, chagua nguo nzuri ambayo itakufaa, inakusitiri vizuri, na kila mtu anasema ndio. Na wewe unaenda kuvalia kama msanii, hakuna tofauti na Diamond, hakuna tofauti na Koffi Olomide. Sasa uko unatufundisha nini si ambao tuko huku mtaani? Kisha wakati naambia hapa, nasema hapa naambia vijana, bwana, ndio hivyo, msivae, ni mbaya sana. Basi inafika watu wanazongea ule uyuwai, si pastor nimuona, kwa nini hakusema? Ashakuwa muyuwai, ashakuwa muyuwai. Nikasema sitaacha kusema. Kama pastor kusema is okay, mimi nitasema. Kama utanichukia unichukie, kama utanipa unipe, lakini mimi nitasema. Pastor alikuwa mule, nikasema. Ambaye aliniambia wala hajali, akaniambia kwanza, wakafika walishukuru, wakasema, "Ah, bof, ulitusaidia sana, tunashukuru sana. Na hiyo tangu leo sitavaa." Lakini wengine ambao hawakuwa hata huko, watu wanakuwa wanaweza pata maneno ile ya makali, ule ni mnywaji, sijui anakuwakaje, akianza jisikia atakuwa hivi, si pastor alikuwa mule. Njoo kuambia yeye kwa vile nikasema nini, nilisema ule mwenye anaumwa aende alete forama, kwa sababu shaka kizidishia maforama, aende alete forama. Huyu alitusimamisha kanisani na akatuambia one, two, three. Sema haleluya! Sema haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ndio, kwa ile Mungu atusaidie sana katika safari ya kumtumikia Mungu, tumtumikie Mungu. Unaona kibaya kwa mwenzetu, mwambie jinsi Mungu anapenda. Utakuwa umemsaidia, lakini unakuwa hapana, asi tu ni watu ambao wanafanya huduma. Mtu ashakia kufyagia hapa, hey, kajupere sasa. Hey, yeye ndio ashakia, maana inakuwa ni kila siku sasa yeye kwa namna. Maneno haya hapana kusikia. Mwambie potelea mbali shetani. Ule ni shetani ambaye anakuya. Au mtumikie, au mtumikie, au fyagilie mtu hapo. Uko na fyagilia, uko na jenga mbinguni. Mahali ambapo unajua nipo hapa, niko kwenye roho yangu, nifanye usafi. Sasa kwa kwenye nyumba ya kuweka usafi, fanya mahali ambapo utakuwa, sio hapa tu. Leo tunaenda Lubumbashi. Leo tunaenda Ulaya. Tulikuwa hapa. Habari tu ya Ulaya tu kidogo. Saa 10 tulikuwa tushakuwa panda magari, sio wote saa 10 ya usiku. Lakini wengine wanakuja saa 4. Anakuja mail post. Anaingia saa 4. Hayuke na anafuata. Yaani ajielewe. Saa 4 anafika. Ibada ni saa 3, anafika saa 4. Eko pia anadunda tu. Saka anadunda. Anadunda Airbus. Anadunda, anadunda. Yaani haelewi. Umwambie kuomba, hawezi omba. Simama tuombe. Ah, unaye si tu, si nani tu, si aombe tu kule. Simama tuimbe, tushangilie Yesu. Ah, wana hiyo. Wewe malize tu twende. Huyo alikuja kumtafuta Mungu hapa kweli? Huyo anajua kenye alikuja hapa?
Hakuna baba.
Huyo anakuwa hata kama hivyo, hata kama utakuwa sijui kama ni roho gani ya malaika, lugha unanena sharababa, sharababa, ndio maombi tushawakia maji. Iko ni lugha tu, unawakia na lugha, lakini Yesu hayuko tena pamoja nawe. Inakuwa ni lugha tu, unabakia lugha, lugha, Baba saidia, unapiga hivi. Ni lugha tu. Yesu hayuko. Hayuko tena, utabakia uko unajikaraji, hapana, unaona bwana, hapana, mtafute Yesu, bado maadamu ya wanapatikana. Lile neno ambalo huyu anakuja anakuletea, lishike, kama nilivyokuambia, uza Biblia. Download Biblia humu. Teknolojia leo iko mingi Sana. Download. Usibakie tu miaka yote, miaka yote huko tu WhatsApp, Facebook, mama alikuwa yeye sasa huko, wakwambia mama, huku kwetu ni shida, kwa shida nyumba, yaani wanatukimbiza tu, yaani huko ni mambo tu kama hayo. Hauko mama yako anaweza kusaidia kwenye hayo. Mama yako, baba yako, mjomba wako anaweza kukusaidia haya ambayo tuko. Hapana, unatakiwa sasa kumuita nani? Ile wakati uko naita mama, ni muda wa kuita Yesu. Yesu, unisaidie, sina dokima, Baba unisaidie. Kwa hii hali, ona watu wanakufa, watu wanaingia, wanakuja kwenye masalo, wanapiga wengine watu masasi, wanataka waseme salo zio wetu. Baba utusaidie. Ni yeye pekee Yesu. Ule mama yako mwako naambia mjomba hata kusaidia kitu. Baki na Yesu ndiye atakuwa muweza wa yote. Na katika kubaki na Yesu kuna vipengele na masharti. Hautakuwa kukwambia niko na Yesu hapa na bado tunaona wewe mataifa tu. Bado tunaona haikufai, ya kwamba hakuna kitu chochote kile utaweza kufanya kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mwenendo wako wote, kuishi kwako wote, nyumba kwako wote, kama unaishi na watoto na Bwana, yani hakuna amani. Bwana mule hana amani, bibi hana amani. Je, kameme utaenda wapi? Utaenda wapi? Jiumbie moyo wa kumtukuza Mungu, ufurahikie Mungu, umwambie haya hayanistahili, haya hayako hivi. Toa yale ambayo unaona haya hayako, haya hayanistahili, kataa. Mkono ambao unaona huu utaniingiza jehanamu, kata. Jicho ambao unaona hili litaniingiza, toa hili. Hapo utaenda sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Tuifanye kazi ya Bwana. Kazi ya Bwana wakati unaipenda, utaipenda kweli kweli, tutakuona nje na ndani. Kama vile hapa kwa mfano, kama vile hapa utaona mtu tunafika kama vile hapa, tuchange pesa tulipe hapa, visababu vinaanza. Hapana, bwana niko vibaya hizi siku, niko vibaya. Na ukichunguza yule mtu yuko vibaya, bado ananyuka, mimi niko nyuka, analipa nyumba nyingi rent. Yeye peke ananiona huko analipa nyumba nyingi rent kama mimi sasa. Haleluya. Anaambia mwenye nyumba iko vibaya. Alisoa. Sasa fanya kazi. Lakini ikikuwa nyumba ya Bwana, tutoe mia. Mia inakuwa nyingi, na mimi sasa ilikuwa ndogo. Sana ndio inakuwa mingi. Ndugu zangu, tuelewe maisha ya kiroho, tuelewe maisha ya kimungu. Tujikaze sana. Utaona mambo yote yatakuwa soft. Wewe unalipa nyumba mbili rent, 2000 rent, unailipa peke yako. Au kuambia yule mtu mwenye nyumba, hii siku haichangi. Lakini tuchange kwa ajili ya nyumba ya Bwana mia mia inakuwa iko nyingi. Unaleta vitatizo pale. Jiangalie kwenye macho mbili. Shetani ndiye anakuitilizea. Wewe unapenda, unasema Mungu ifuna nitoe kwa ajili ya Bwana, nifanye niuze mikrofoni. Bana waimbaji wanakuwa wanahangaika hapa kidali ndio hiki kamba ya kidali. Unaona jinsi tunaona sio wote waimbaji jinsi wanahangaika. Lakini hakuna mtu ataenda kujigusa no. Hata kwanza na mimi niuze hii kabla ya hii bila kuambiwa kiongozi twende kwanza niuze hii kabla ya haona hakuna. Wala hakuna haujui kufanya kazi ya Mungu utaifanya namna gani? Huko tu unakuwa tu uko hapo, hakuna lolote ambalo linaendelea. Lakini ninakwambia katika siku ya leo, tumpingeni shetani naye atatukimbia. Hilo ndio tu neno ambalo nitawachia, tumpinge shetani naye atatukimbia. Shetani hautamkimbiza kwa nyimbo nyingi tunaruka, hapana. Shetani tutamkimbiza kwa kutii maneno yake. Wakati tunasikia maneno yake, wakati tunakuwa kila mara kwa mara, ndipo utamsikia, utaona tu mambo wewe mwenyewe unaanza.
Kuona hapana, hii siwezi kufanya. Nilikuwa nikilala, sijui nikilala na wanawake kila siku, ninaoa, ninaoa, nilioa, bikwaye, nilioa leo. Utaona vinaanza kuisha. Wewe mwenyewe vinaanza kuisha, vinaanza kuisha. Bwana wako alikuwa haeleweki, unaona anaanza kueleweka. Bibi yako alikuwa haeleweki, unaona anaanza kueleweka. Watoto wako walikuwa hawaeleweki, unaona wanaanza kueleweka. Anza kukomalisha watoto katika kwenye wewe, anza kwanza, kisha watoto watafata. Watoto unaona wanaanza kumtii Mungu, wanaanza kufuata neno la Mungu. Watoto kesho wanakuwa kujikuta uliwajenga katika kwenye misingi ya Yesu Kristo kama jinsi wewe ulivyo. Lakini ukiendelea kuwajenga katika kwenye misingi ya shetani, kesho utakuja kulaumu eti watoto wako wakawaroga. Unakuwa watoto wangu hawanisikii, watoto wangu wanakuwa wabandi, wanaweza kuvuta bangi, wanaweza kunywa pombe, mimi sijui nilizala. Si ulilia kuzala, ndo hao. Zala sasa ndo hao. Waliokuhangaika na watoto wa kiroho, watoto wa Kristo, utaweza leta watoto watu waokoke. Waliohangaika huko tu nahangaika, watoto wangu nizale na mimi nizale, nikuwe hivi, ndo hao sasa wanakuwa mabangi, wanakuwa mapombe, wanakuwa huko, hawakusaidii, ukisema wanakuchapa, utakuwa ulizala. Lakini tuende kuhangaika kwa ajili, tuende kutii na kuhangaika kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Mungu atusaidie na Mungu atubariki katika jina la Yesu. Amina. Na kwa ile tujikaze sana tunapoambiwa kitu, tufanye homework, tujifunze kile kitu kupitia ule mtu. Leo huyu, unaona leo mimi nimehubiri hapa, alihubiri yake, alitia matomate, basi mwingine atakuya atatia matungulu na matomate. Haleluya! Mwingine atakuya atatia mafuta, hivyo na hivyo. Sasa unakuwa ni kila siku inafaa tukule. Mtu anaishi bila kula, sivyo? Tukule tukitoka hapa hivyo tukule jana ya na maneno ya Mungu ikiwa nasi tuyakubali, kama hauna nayo utaona kabisa uko empty, utakuwa uko empty. Lakini inatakiwa tupende maneno ya Mungu kila mara kwa mara, tutende neno la Mungu na tufanye kazi, tufanye bidii. Kama ni makofi, kama kushangilia Mungu, kama tunashangilia, tunashangilia. Kama tunasema Yesu mfalme, tunaanguka, sio Yesu mfalme, president pita hapa kama ni mbunge hapa, usiona watu jinsi watashangilia, watu watakanyagwa. Mimi niliona siku moja, ilikuwa ni Joseph Uvira, watu wanakanyagwa, wanakanyagwa. Najiuliza, hao watu tunakanyagiwa nini? Binadamu tu kama mwenzetu, lakini kwa sababu iko na ile mamlaka ya hapa, basi bake kila mtu unaona anasisimuka, anasisimuka, lakini kikuwa kwa Yesu tuko quiet, kimya, tuombe, uona ikaa, tusimame, uona ikaa, tuikae, wewe unasimama, ndio unaweza kupita watoto, mikojo ndio inakuya, wese ndio inakuya. Tulisema tusimame, au kusimama unaikaa, tuikae, wewe sasa ndio unasimama, unakuwa sasa basi vitu busy tuna watoto. Kwa ile tujitahidi tufanye kazi ya Mungu, kazi kidogo kidogo hii, kupiga tu makofi hapo ni kazi moja tosha. Wakati mhubiri ahubiri, unapiga, unashangilia, tunalamuka sote, Yesu mfalme, Yesu mfalme. Najua hata mbingu kwenye zitakuwa ziko na tingizika, na Yesu anasema ndio, watu wangu hao wanaanza kunitii na kunisikiliza. Mungu atubariki kwa maneno machache hayo. Amen.